Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. You sing. You didn't want heaven without us.
Shalom, shalom Florida, shalom.
So Jesus, you brought heaven down.
Karibu sana, Bwana akubariki.
My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. How sweet is your name, Lord. How good you are. We love to sing of your name, Lord. Love to sing of who you are. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King.
Shalom, shalom, karibuni sana nyote. Shalom, shalom mama Nicole, shalom Agasa, shalom.
What a powerful name it is. Nothing can stand against.
Shalom, shalom nyinyi nyote.
What a powerful name it is.
Shalom, Bwana wabariki.
The
Karibuni sana nyote, karibu sana. Karibu sana mama Nadine, karibu sana nyinyi nyote. Bwana atubariki pamoja nasi. Karibu sana mama Niki, karibu sana nyinyi nyote katika tena siku ya leo ambao Bwana ametupatia ili tuweze kuwa pamoja. Bwana awabariki sana. Bwana atubariki sote na tuwe na muda mzuri. Ninawakaribisha tena nyote katika jina la Yesu Kristo. Ya munaweza mkaalika tena wengine. Ya karibu sana Chance, Bwana kubariki da Chance, ama Veva ama Bahati, Mungu akubariki sana. Bwana watendee mema sana. Karibuni sana nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki sana. Karibuni ya katika huyu muda mzuri ambao tena ni siku yetu ya 17. Bwana awabariki sana. Ya partage ama share hii video kwa watu wengine Ili sote tuweze kukusanyika tena, wale ambao labda wako manyumbani na wale ambao wako kazini, tuweze kuwa na muda mzuri tena wa kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Karibuni tena nyote, tunawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
And God, we look to you tonight. Above the singing, God, above the music, above the songs, let your name be lifted high, Jesus. Let your name be honored, God. And we commit all that we are to you, God, and everything that we do. And we reach towards you, Jesus. Amen.
Here I am, down on my knees again, surrendering all, surrendering all. And find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you,
Karibu sana da Veronique, Bwana akubariki sana.
desperate for you.
Bwana akubariki sana. Fave Veronique, karibu sana. Tunawakaribisha nyote, karibuni, karibuni, karibuni ya kwa saa moja tu Bwana kabisa mbele za Bwana kusikia neno lake. Karibu Apolline, karibu sana. Bwana akubariki sana. Karibu nyote, tunawakaribisha kwa muda mzuri wa saa moja tu kumwomba Mungu na kusikia neno lake.
Drench my soul as mercy and grace unfold. I hunger and thirst, I hunger and thirst.
Bwana awabariki sana.
With arms stretched wide, I know you hear my cry. Speak to me now. Speak to me now. I surrender. I surrender. I wanna know you more. I wanna know you more.
Sana nyinyi nyote, karibu sana. Tunawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Karibu sana Esther, karibu sana Brianna, karibu sana. Bwana akubariki sana. Karibu sana. Haleluya.
I surrender. I surrender. I wanna know you more. I wanna know you more.
Tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana awatendee mema.
Amina.
Haleluya.
Le oui et l'amen. Le premier et le dernier. Le point final. Le Rédempteur qui se lève le dernier.
Jisikie kumwambia Bwana ya kwamba hii ni wakati, ni wakati Roho Mtakatifu, nahitaji unipake upako wako, nahitaji unipake mafuta yako. Unyooshe mkono wako siku ya leo. Ewe Mungu, unitendee muujiza, uonekane pamoja juu ya maisha yangu. Mwambie Bwana, nahitaji nikuone siku ya leo, nahitaji nikuone usiku wa leo.
Nani, nani, nani? Nani, nani, nani? Nani akufa bonga nazwa bomo ya sika? Nani amona pasi bonga nazwa ngolu? Nani azanga bonga nakoma moto ya bozwi? Nani, nani, nani? Ofongola porte na mer Rouge, bato bakota pe baleka ye. Yo nde spécialiste ya baporte ezanga baclé, baserrure na mai mpe na bamur. Obongola likolo cuisine mpe boulangerie, esika olamba mane. Osala mopepe serveur lokola na restaurant, ememela bango kai na désert. Amina oh, Amina salela ta yango we. Eyelanga oyo nazoluka. Tango yango yo, tango ya molimo,
Oh, Yahweh,
tango ya mafuta, tango ya bikamwa.
tangwa molimo
Amina sembola loboko, sembola loboko na yo, sembola loboko, butwa lelo nga namona yo,
ngana monayo. Mwambie Bwana, nahitaji nikuone ndani ya maisha yangu usiku wa leo, nahitaji nikuone magharibi ya leo, nahitaji nikuone mchana wa leo, nahitaji nikuone asubuhi ya leo, nahitaji nikuone ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu Bwana, nahitaji nikuone ndani ya nyumba yangu, nahitaji nikuone ndani ya moyo wangu, nahitaji nikuone Bwana.
sembola loboko, na betesa na wumeli mpe mingi. Dieu le oui et l'amen, le oui et l'amen. Nani, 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 nani akufa bonga nazwa bomo ya sika?
Haleluya, haleluya, yes, haleluya, haleluya. Ya yeye ndiye aliyekufa ili tuweze kupata uzima mpya, uzima mpya.
Nani amona pasi bonga nazwa ngolu? Nani azanga bonga nakoma moto ya bozwi?
Haleluya. Hakuna mwingine aliyoyafanya isipokuwa Yesu Kristo.
Nani, nani?
Haleluya, haleluya.
Obongola mai vino, yo fils de charpentier ya vigneron te.
Yeye ambaye aliyegeuza maji kuwa mvinyo anaweza hata kugeuza siku ya leo yale ambao ni machozi kwako kuyafanya furaha.
Obongola mbisi sous-marin, Jonas akoma na destination.
Oh, haleluya. Yeye ndiye tunayetegemea.
Name na yo basauterelles, bacommando, bagénéraux, selon Joël 2:25.
Haleluya. Amina.
Amina kotisa bango na bitumbango mpona bundi mpe
Bwana kunyoshe mkono wake siku ya leo.
Sikatela.
Haleluya.
Sikatela. Sikatela.
Na umelipe mingi ela wela mene
Ah. Soto biberebe
lewi ela mene
Nani,
nani nani
Elememo
nani nani nani
Yako Baba.
ponga nazwa bomo ya sika nani ponga nazwa ngolu
Nani amona pasi ngolu, nani azanga nakoma moto ya bozwi.
ponga nazwa oh, haleluya.
Nani, nani, nani.
Nani nani
Yo nde médecin spécialiste baka bato basala pe balemba na ye.
ya yeye ni Jehova Rafa, medecin specialiste, anaweza.
Lokola femme ya perte de sang asimbaki elamba pe abikisamaki.
Bwana anatenda. Haleluya.
Amina elamba ngo eza wapi?
Wapi?
Lakisanga pe na simba na kondima.
Ah,
Obongola libanga pompi bato batoka pe bamela mai na désert.
Erebongo sadate.
Amina.
Epa na yo kutu monso ya nzete ebongwana emae.
Loko sepra. Lamana sora keba
Ema.
Amina atire yanga
lebo subrata.
Ah.
nazoluka.
Karibu sana nyinyi nyote, karibu sana mtumishi wa Mungu Revera Pastor
Atire o yanga.
Raba batele.
Joseph. Bwana kubariki sana Joseph Bukuru, karibu sana mtumishi wa Mungu,
Inamandro Kila harada brado lobobo.
Tangwa molimo,
karibu sana.
Sapa
Tunafurahi wakati tunapowaona,
tangwa mafuta,
Kete bato tela.
karibu sana.
tangwa bikamwa.
Inanamu reda la loso.
Amina sembola loboko,
Sembola leo boko, mwambie Bwana nyosha mkono wako.
sembola loboko na yo, sembola loboko.
Haleluya. Sembola loboko
Kelambi kurundu soto.
Butwa lelo nga namona yo,
utwalelonga na mona yo.
Rebateke bombo salakela.
Sembola loboko
sembola loboko.
Igadaka bada boribada.
Na Betesda na umeli pe mingi.
na umelipe mingi.
Yonono soko do berebadaba.
Dieu le oui et l'amen,
Wiela mene,
Ina rabada lo brodo soto.
le oui et l'amen.
wiela mene.
Eka rondo
Nani, nani, nani,
Nani nani nani
lobo.
nani, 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 nani akufa mponga nazwa bomoi ya sika?
nani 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 ponga nazwa bomo ya nani
Yemanda la bobo.
Nani amona pasi mponga nazwa ngolu?
ponga nazwa.
Lala kibe bibo.
Nani azanga mponga nakoma moto ya bozwi?
Ibuzele bonkoti.
Nani, nani, nani.
Abangondo sototi.
Haleluya. Bwana wabariki sana. Karibu tena kwa huyu muda tena wa kumwabudu Bwana, wa kumtukuza Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatenda tena, Mungu wetu anaendelea kutuwezesha. Kama vile siku ya leo ni siku yetu ya 17, Bwana anaendelea kututendea mema ya hata siku ya leo tumwambie Bwana, tunasogea mbele ya kiti cha enzi, tunasogea mbele ya uso wake, tunakuja kumtafuta yeye, tunakuja kumtafuta yeye. Hakuna mwingine ambaye tunakuja kutafuta isipokuwa huyu Bwana mabwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote katika siku ya leo, tunawakaribisha katika huyu muda mzuri ambao tumo ndani wa maombi. Kama vile kila siku tunachukua saa moja kwa ajili ya kuomba neno la Mungu. Yote tunayafanya katika saa moja. Kwa hiyo unikubalie tuwe na muda mzuri tena wa kumshukuru Mungu. Tumwambie Bwana asante kwa ajili ya siku ya leo. Karibu kwa maombi. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa ajili ya muda na saa kama na hii ambapo Bwana umetutendea mema, umetuwezesha kutulinda walio huku na kule, mbali na karibu, waliokuwa makazini umewalinda, walio kazini unaendelea kuwatendea neema yako. Bwana, tunasema asante kwa uweza wako, e Roho Mtakatifu, jinsi unaendelea kutuwezesha Haya yote hakuna yule ambaye anaweza akajipiga kifua na kusema ni yeye anaweza kayafanya, lakini Biblia inatuambia kwamba tunayaweza mambo yote na yeye atutiaye nguvu. Yeye atutiaye nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunasema asante kwa yote ambayo umetufunulia, asante kwa yote ambayo umetutendea, asante kwa yale ambayo uko unatenda, asante kwa yale ambayo uko unafanya. Ubarikiwe e Mfalme wa amani, upewe sifa ewe Jehova Mungu wa Israeli kwa huyu muda mzuri. Tazama Bwana, tuko mbele zako, tunataka kwenda kulisikia neno lako. Utujaze, utupandishe imani kama vile Biblia inasema ya kwamba imani inakuja kwa ajili ya kusikia, na wakati tunaposikia neno lako imani yetu inapanda, imani yetu inakomaa, na hapo Bwana tunapata kuushinda ulimwengu, kama vile neno lako linatuambia ya kwamba waliozaliwa na wewe ewe Mungu waushinda ama wanaushinda ulimwengu. Ndiyo maana Bwana, kuushinda kwetu ulimwengu ni nini? Ni ile imani yetu, na imani na kutokana na neno lako. Acha Bwana utupatie kushinda, acha Bwana utupatie ushindaji katika kila muda, katika kila saa. Sisi tusionekane Mungu, lakini wewe uonekane. Ninaombea watu wako, naombea watumishi wako, naombea kanisa, ninaombea watakatifu wote hao ambao tuko nao mahali hapa nyumbani kwetu, na wale ambao Bwana wako mbali na sisi. Bwana, sote acha tufaidike neema yako, acha tuone baraka zako. Sema nasi, zungumza nasi, nena nasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunayokemea ni mipango yote ya giza ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana neema na ukuu wako Bwana utende kazi, utufungue masikio ya roho, utufungue masikio ya roho ili tupate kusikia neno lako na tupate kulitembelea aswa, tuweze kuliishi, tuweze kuona matendo makubwa vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote viliumbwa kwa uwezo wa neno lako. Acha neno litende kazi, acha neno lifanye kazi ndani ya maisha yetu. Ubarikiwe na upewe sifa. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Karibuni sana. Bwana awabariki, Bwana awatendee mema. Ya tunayo furaha tena kuwa mbele za Bwana katika siku ya leo. Leo ni tarehe yetu 17 na ni siku ya 17 ya maombi ambao tumo ndani ya tukiomba Mungu, tukimwita Mungu. Kwa hiyo nasema Mungu akubariki, Mungu akutendee mema wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi kila wakati na kila saa. Ya wewe ambaye tuko pamoja tangia tariki 1 hadi siku ya leo, Bwana akubariki. Ya kumbuka ya kwamba kuna neno ambayo tuko tunazungumza ambayo inatusaidia kusimama katika maombi yetu.
I'll never be more loved than I am right
Kusimama katika maombi yetu. Neno ambalo tunalolizungumza jana, tulisema ya kwamba hata kama mtu wetu wa nje, hata kama mtu wetu wa nje iko naendelea kuharibika, ama kama mtu wetu wa nje anaendelea kuharibika, lakini hatukati tamaa.
now. Take a trophy to make you mine. I'll never be more loved than I am right.
Haleluya. Nataka nikwambie kwamba kutembelea katika ushindi
Slow down. I hear your voice in the middle of the wind to call me.
ndiyo pare yetu, ama ndiyo kitu ambacho Mungu alitupatia, kutembelea ndani ya ushindaji, kwa sababu sisi ni washindaji.
You
Jana tuliona neno linatuambia kwamba sisi sisi nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, ambaye ni Kristo Yesu.
You've never been closer than you
Sisi ni zaidi ya washindaji kupitia yeye aliyetupenda, ama kupitia neema ya yule ambaye aliyetupenda, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tuko faida ya Kristo. Kumbuka ya kwamba katika wiki ama katika hii wakati yote ya maombi nilisema ya kwamba sisi ni shamba la Bwana. Sisi ni shamba la Bwana. Kuna nafasi kwenye Biblia inatuita sisi ni hekalu la Mungu, ama sisi ni jengo la Bwana. Na wakati tuko jengo la Bwana, tunatawaliwa na Bwana wa jengo ambaye ni Roho Mtakatifu. Paulo anasema ya kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Muda wowote ule, wakati unapotembea, Ukumbuke ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na wewe umeumbwa ili uweze kushinda. Neno ambalo tunazungumzia tangia juzi ama tangia hii wiki ili ya kumalizia maombi, nataka nikwambia kwamba sisi ni washindaji. Wote waliozaliwa na Mungu ni washindaji. Wale ambao waliozaliwa na Mungu wanaushinda ulimwengu, wao ni washindaji. Uko mshindaji. Haijalishi vile ambavyo unavyoonyesha kwa macho, Haujalishi vile ambavyo unavyosikia na masikio yako, hapana. Ujue ya kwamba wewe ni mshindaji. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia ya kwamba sisi tuko washindaji katika Kristo Yesu. Sisi tuko washindaji katika Kristo Yesu, na Yesu ndiye anayetufanya sisi tuweze kuwa washindaji. Kuna kitu kenye namaliza kusoma sasa hivi kinanibariki sana. Nasoma neno na naambia kwamba hivi kustatia mtu inasema ya kwamba, inasema hivi, usikue, usisimame wala usiwe na wasiwasi wakati unaona wengine wako wanakula rekolte yao ama wako wanakula mavuno yao, vikupuse na wewe kukula semanse yako. Usiingie ndani ya insécurité wakati unaona wengine wako wanakula rekolte yao wala mavuno yao, vikutume na wewe uende ukule semence yako. Lakini pale ya kukula semence yako, ukamate ile semence yako uiseme, ili na wewe uweze kurekolte siku zenye ziko mbele, uweze kupata na wewe rekolte, uweze kukula. Bwana tusaidie sana. Kila kitu kina muda wake. Labda hao ni wakati wao, ujue ya kwamba na wewe kuna wakati ambao Mungu amekuwekea. Ya kumbuka neno ambalo tunayozungumza, nasema tout ce qui est né de Dieu triomphe le monde. Wale ambao waliozaliwa na Mungu, wale wote ambao waliozaliwa na Mungu wanaushinda ulimwengu. Leo nataka nikwambie kwamba kama vile jana nilisema, kilicho ndani mwetu kisichoonekana kwa macho ya mwili ndicho kinachotufanya sisi tuweze kuwa washindaji. Jana tuliona gisi Isaka walikuwa wanamfukuza kwenye alikuwa anachimba visima. Kwenye alikuwa anachimba visima wanamfukuza. Orke problema haikukuwa yeye. Problema haikukuwa visima. Problema ilikuwa ni Isaka, kwa sababu Isaka ndani mwake ndio kulikuwa ile baraka ya nini? Ya visima. Kokote kwenye angepasha fika, visima vingepasha kuleta maji. Mtu wa Mungu, kumbuka ya kwamba wewe ni baraka. Kokote kwenye unaweza ukaenda, ukishindikizwa na neno la Mungu, yote yenye utafanya yatafanyikiwa. Kuna mtu anaweza tamani poste yako. Kuna mtu anaweza tamani vitu vyako. Kuna mtu anaweza tamani kazi yako. Anazania saa zingine hiyo kazi ndio inakufanya wewe uwe hivyo, wala hiyo business ndio inaweza kufanya wewe uwe hivyo. Ajui ya kwamba ni Mungu amekupangia hivyo. Wanaweza kufanya mbinu zote, wanakutoa hiyo fasi, wala wanakutoa hiyo sehemu. Hawajui ya kwamba wewe biko ndani mwako, kokote kwenye utaenda unapasha fanyikiwa. Juu ya nini? Wewe ni baraka, ndani mwako muko baraka. Sio vitu ndio vinaleta baraka, ni wewe ndio unaleta baraka. Kumbuka Mungu alimwambia Abrahamu, nitakubariki, nitakufanya uwe chemchem, uwe source ya benediction. Sisi tuko source ya benediction. Unaweza kutana watu wakikuona wanakupenda, haujui wanakupendea nini, haujui wanakufurahia juu ya nini, haujui wanakuchekea juu ya nini. Wanakuona kusema yo, huyu iko sympathique vraiment, mimi nampenda ya huyu iko vraiment. Hauna kitu chochote kinachoonesha kwa mwili, hauna makeup ya mingi, hauna makostime za mingi, hauko mwekunda sana, hauko mzuri sana, lakini faveri ya Mungu yenye iko ndani mwako, faveri ya Mungu yenye unabeba inafanya kuatire watu, inafanya kuatire vitu, inafanya kuatire hata na majirani, inafanya hata kuatire hata na watu wenye wako mbali wanakujisikia wewe. Amen. Ndani mwako kuna mbegu ya kimungu. Ndani mwako kuna mbegu ya kushinda. Ndani mwako kuna mbegu ya kupendwa. Kwa sababu aliye ndani mwako yeye ndio anakuwa anafanya atire. Wakati Esther alipoenda kuomba Mungu, wengine walijipodoa, wengine walifanya nini, lakini wakati walitaka kuonekana mbele ya mfalme, Esther yeye aliomba Mungu kwa sababu alijua ya kwamba sio vitu, sio makeup, sio kuvala vizuri ndio vinafanya mtu akubaliwe. Kilicho ndani mwake, favere ya Mungu, ushindaji ambao umo ndani mwake utamfanya aweze kushinda. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, watu wengine wanaweza wakashindwa fasi, lakini wewe ukaweza. Watu wengine wanasema hivi vitu ni vigumu. Jana nilisema hapana kuimite mtu, hapana kufuatilia mtu. Wewe uko unique. Uko unique. Hata mnazaliwa mapasa, wewe uko unique. Wewe uko unanifuata, uko unique. Hakuna mtu ambaye mnafanana, hata kama mnafanana sura, hata kama mnatoka tumbo moja, wewe uko unique. Wewe kuna vile ambavyo Mungu aliandaa juu ya maisha yako. Amen. 2 Corinthiens 4:16. Kwa hiyo hatukati tamaa, hata mtu wetu wa nje huchakaa, mtu wetu wa ndani anafanyikwa upya siku kwa siku. 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16. Hatukati tamaa, hata mtu wetu wa nje anaendelea kuchakaa, anaendelea kuharibika, hatukati tamaa. Kwa sababu gani hatukati tamaa? Mtu wetu wa ndani, yule ambaye yuko ndani mwetu, anaendelea kutufanya upya siku kwa siku, anaendelea kututengeneza siku kwa siku. Napenda verset 18 inasema hivi. Verset 18, 2 Corinthiens chapitre 4 verset 18 inasema hivi: kwa sababu hatuenendi ama hatuangalie yale ambayo tunayoona. Kwa msemeo ingine verse inasema ya kwamba hatuendeshwi na vile ambavyo tunavyooneshwa kwa macho, lakini acha nirudie ndani. Kwa sababu hatuangalii yale yanayoonekana, bali yale yasiyoonekana ndiyo tunayotazama. Kwa sababu tunayoyatazama ama yanayoonekana ni ya kitambo, lakini vile visivyoonekana tusivyoviona ni vya milele. Kumbuka Yesu anasema ya kwamba akamwambia Petro na akamwambia na wanafunzi wake, na hili neno liko kwa ajili yako siku ya leo. Siku moja Yesu akafufuka, akachomokea, akaonekania watumishi wake ama maapotre wake. Biblia inasema ya kwamba mitume, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipowaingilia aliwafanizia surprise, lakini Toma yeye akapenda kusadiki, akamugusa. Yesu akamwambia ya kwamba ni vizuri kuamini pasipo kuona. Na kuna nyimbo ya wokovu inasema ya kwamba heri mtu yule anayeamini Mungu Baba na nani? Na Yesu Mwokozi. Heri mtu yule aifuatayo njia iendayo mbinguni. Heri mtu yule anayeamini pasipo kuona. Kwa sababu mtu wa Mungu hatuendeshwi na vile ambavyo vinavyoonekana, lakini sisi tunaendeshwa na vile ambavyo visivyoonekana, kwa sababu visivyoonekana ndivyo vinavyoumba hivyo ambavyo vinavyoonekana. Neno la Mungu ndio linaumba hivyo ambavyo visivyoonekana. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wewe ni wa miujiza katika ulimwengu wa kiroho. Presence yako wewe inaweza kuwafanya hata watu wengine wabarikiwe kupitia wewe, lakini wewe hauvijui kama watu wanabarikiwa kwa ajili yako wewe. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba hatuenendeshi wala hatutembelei vile ambavyo vinavyoonekana, tunatembelea yale ambayo yasiyoonekana. Nataka nikupatie mfano mzuri siku ya leo. Mfano mzuri ni huyu. Mfano mzuri ambao nataka nikupatie siku ya leo. Kitabu cha Wakorintho kinatuambia ya kwamba pale ambapo tulisoma 2 Corinthiens 4:16, Biblia inatuambia ya kwamba hata kama mtu wetu wa nje anaharibika, hatutakata tamaa. Mwenye haki usikate tamaa juu ya matatizo ambayo umo ndani. Mungu ni mwaminifu. Hata katika kipindi hicho Bwana atakutoa ndani. Wewe simama katika imani ya ushindaji. Wewe simama katika imani na matumaini ya washindaji. Ujue ya kwamba mimi ni mshindaji. Kiri ya kwamba wewe ni mshindaji. Na kama unakiri ya kwamba wewe ni mshindaji, Biblia inasema Mungu iko nyuma ya neno lake ili aweze kulitimiza. Sikia nikupatie mfano mzuri. Hata kama nje tunafanya nini? Nje tunachakaa ama nje havishikiki, vile ambavyo unaonesha kwa macho haviendeki. Nataka nikwambie kwamba yako matumaini, jipe matumaini, ujue ya kwamba hata leo haviendeki, lakini mtu wa ndani, Mungu iko nafanya kazi. Mungu iko nafanya kazi. Sikia nikwambie, wakati unapanda mbegu leo, usitake kuvuna mavuno leo leo. Ngoja wakati, ngoja wakati wa Bwana, ngoja mvua inyeshe. Wakati mvua inanyesha, mbegu itaota, na wakati mbegu itaota, itachanua na italeta matunda, na utakula matunda hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Job 14 kuanzia 7 hadi 9. Chapitre 14, Job chapitre 14 verset 7 jusqu'à 9. Biblia inasema nini? Biblia inasema ya kwamba yako matumaini, yako matumaini ya mti uliokatwa, yako matumaini ya kwamba utatipuka tena. Huyu mti ambao uliokatwa, pako matumaini ya kwamba huyu mti utafanya nini? Utatipuka, utaongeza kuota tena. Hebu angalia, mti wakisha ukata, wanaweza wakaukata. Lakini Job anasema yako matumaini ya huyo mti kama mizizi yake imo ndani ya udongo, kwa harufu ya maji itaongeza tena kufanya nini? Itaongeza kutipuka. Wanaweza wakakata mti, mti wakisha ukata, lakini kama mizizi yake bado ingaliki inasimama vizuri ndani ya udongo, hiyo mizizi ikipata maji, huyo mti utaona tena unaanza kuota. Kwa sababu gani? Hawakutoa na mizizi. Bwana asifiwe. Kwa sababu vya mwili vilikuacha, kwa sababu vitu vimoja vilipotea, kwa sababu labda umekosa hiki na hiki, lakini Bwana asifiwe kwa sababu walibeba vitu vyako, walikusema ulikataliwa, ulifanya hivi, umekosa. Jana ulipita mwesheke, mwaka jana ulipita mwesheke, huyu mwaka ulipita mwesheke, lakini gloire à Dieu, kwa sababu bado ungaliki unasimama ndani ya Kristo. Kwa harufu ya nguvu za Roho Mtakatifu vitaongeza tena kuwa vipya, vitaongeza tena kuwa vizuri. Yako matumaini kwa muti uliokatwa, kwa harufu ya maji tu, huyo muti utatipuka tena. Walizania ya kwamba walikuangamiza. Wakorintho wanatuambia ya kwamba wanatuangamiza lakini hatufi, wanatuangusha lakini tunasimama, wanatuponda lakini hatupondakani. Kwa sababu gani? Aliye ndani mwetu ni mkuu kuzidia aliye ndani mwao. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada tele wakati wa matatizo. Wewe shimika mizizi yako. Zaburi Psalm Zaburi sura yake ya kwanza mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa kwanza hadi 3. Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wenye haki, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio na haki, wala kusimama katikati ya wakosaji. Biblia inasema huyo mtu anafananishwa, atakuwa kama muti uliopandwa kando ya maji. Sikia nikwambie, wewe ambaye uko mtakatifu, wewe ambaye uko mwenye haki, Zaburi nasema wewe ni muti ambao uko pembeni ya maji. Muti wenye uko pembeni ya maji, wengine miti ingine yote inaweza ikakauka, lakini huyu muti ambao uko pembeni ya maji unazaa matunda kwa wakati wake. Biblia inasema vizuri, ukisoma ya Psalm 1 inasema ya kwamba hata majani yake haikauki. Ninampenda Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Watu ambao wako ndani ya Kristo Yesu, watu ambao wanamtegemea Kristo, ambao mizizi yao inaenda ndani ya maji, ambao mizizi yao ni matumaini yao, ambao imani yao ni matumaini ya, ambao imani yao inaenda ndani katika Kristo Yesu, ambao matumaini yao inaenda katika Kristo Yesu. Biblia inasema heri wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika kamwe. Mti wenye uko pembeni ya maji, miti ingine inaweza ikakauka, lakini juu huyu muti uko pembeni ya maji hauwezi ukakauka. Juu ya nini? Kwa sababu uko entouré na maji. Tunambariki Mungu kwa sababu wewe unafananishwa na huyu muti. Unaweza kuwa unapigika, lakini watu wa nje wanapokuona wanakuona ya kwamba wewe ni tajiri. Watu wa nje wanakuona freshea zikatiki, na humu ndani wewe ndio unajijua ya kwamba vitu haviendeki. Utapiga perike yako, utapiga kitenge chako, utapiga kashati kako, utapiga katriko kako, Bwana anakupatia utukufu. Watu wakikuona wanazania ya kwamba una vitu. Ndiyo unavyo, una vitu visivyoonekana, lakini ujue ya kwamba siku za usoni kwa ajili ya hiyo komportema yako Bwana atakufikisha katika mema. Tunafananishwa na miti ambayo iliyopandwa kando ya maji. Tunatembelea ndani ya ushindaji. Watu wakikuona wanazani ya kwamba uko tajiri, konte na jaa. Kumbe hawajui neema ya Bwana inakufinika. Kwa sababu gani? Wewe uko pembeni ya Kristo, umepandwa pembeni ya Kristo, uko kote, uko pembeni ya maji, maji ambayo ni maji ya uzima, ambayo ni Kristo Yesu. Alisema ya kwamba njoni kwangu mnywe, na atakaye kunywa ya maji ndani mwake kutachoka chemuchemu, kutatoka chemuchemu ya maji ya uzima. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, usiangalie vile ambavyo vinavyokuzunguka, lakini wewe tia mizizi yako katika maji, utakwenda kutipuka. Tia mizizi yako ndani ya Kristo Yesu na utakwenda kutipuka. Bwana kusaidie siku ya leo. Mti ambao uko pembeni ya maji hauna wasiwasi. Unajua tu kwa wakati wangu nitafanya nini? Nitatoa matunda. Sikia nikwambie, mbegu zinazidiana. Tomate leo ukizipanda, siku za usoni utavuna. Lakini hembe ama mengo ukiipanda leo, Itachukua muda mrefu ili ifanye nini? Ili ilete matunda. Na chini ya mti wa embe utaenda utaikala, lakini chini ya mti wa tomate hautaikaa. Kukawia kwa kuona matunda ni kwa sababu ulipanda vitu vyenye vitadire, vitu ambavyo vitakuwa msaada kwa watu wengi, vitu ambavyo vitakusanya watu wengi. Chini ya mti wa embe watu wanaweza wakaikala watu wengi sana, wanavutia kivuli, lakini chini ya mti wa tomate haviwezekani. Hata kama mtu wako wa nje iko anaharibika, usikate tamaa. Ayubu anatuambia kwa harufu ya maji yako matumaini, hata mtu ukikatwa kwa harufu ya maji utatipuka. Huyu huyu Ayubu ambaye niko nakwambia, ukisoma Job 42, huyu Ayubu alikuwa alitupwa, mke wake akamtupa, watoto wake walangamia, alikuwa tajiri, vitu vyake vyote vikaisha, ikafikia hata mwili wake uharibike, ukaota majipu mwili mzima, akaanza kujikuna, harufu sio harufu. Mke wake akakuja akamwambia, sumtukane huyo Mungu ujikufie. Ayubu akamwambia, siwezi mtukana Mungu kwa sababu relasio yangu mimi na Mungu wangu, relasio yangu haisimamii vitu. Hata kama mtu wangu wa nje akiharibika, najua humu ndani naendelea kufanyikwa upya kila wakati, naendelea kufanyikwa upya. Hata kama sina tena mashevale, hata kama sina tena watoto, hata kama sina tena mashamba, hata kama sina tena ngano, hata kama sina tena ngamia, sina ng'ombe, najua ya kwamba mtu wangu wa ndani anaendelea kuwa mpya kila wakati. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, Ayubu alipita katika jaribu za hatari, hakumwacha Mungu, alikiri ushindaji. Mke wake akakuja akamwambia, simtukane huyo Mungu, jikufie. Ayubu akasema, nilitoka ndani ya tumbo ya mama yangu sina kitu, nikiwa utupu, na nitarudi tena hivyo hivyo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Sikia mtu ambaye anakiri ushindi. Mtu wa Mungu, hata kama umekosa leo, hata kama vikuendeka jana, simama katika imani. Wewe matumaini yako yatie katika Kristo. Mshukuru Bwana. Biblia inasema tumshukuru Bwana katika kila jambo. Wewe mshukuru Bwana. Wakati unapomshukuru Mungu, Mungu atakutendea mambo makubwa. Hapana kujilamante leo, unajilamante kesho. Hii Biblia, njoo hivyo. Bale, mie njoo nikiako, bale. Hapana, hapana. Kiri ushindaji. Biblia inasema ya kwamba Ayubu mke wake akamwacha, lakini juu Ayubu alikuwa mwaminifu, juu Ayubu alibakia connecté na Mungu, juu Ayubu alibakia anampenda Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamubariki maradufu. Mungu akambariki maradufu. Baki mwaminifu mbele za Mungu. Usikate tamaa, hata kama mtu wa nje, hata kama vinavyoonekana kwa macho vinakuonyesha ya kwamba viwezekani, lakini kiri kwa jina la Yesu, useme ya kwamba vinawezekana. Hata kama vinaonekana ya kwamba vitu ni vigumu kwa macho ya mwili, lakini sema ya kwamba kwa macho ya roho vyote vinawezekana. Kumbuka ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba maskini aseme ya kwamba ni tajiri, kipofu aseme ya kwamba ninaona, kiwete aseme ya kwamba anatembea. Jikirie baraka wewe, jikirie baraka wewe peke yako.
Kumbuka wakati tulipoanza maombi haya nilikuambia kwamba katika kinywa chako kunakuwa uzima, kunakuwa na mauti. Kiri uzima juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, hata kama leo haviendeki ndani ya familia yako, kiri uzima. Na Ayubu vilikuwa viendeki, lakini alikiri uzima. Alipokiri uzima, mambo yakabadilika. Ule ule mke mwenye alisema tukana Mungu wako ukufe. Sasa alisikia habari ya kwamba Ayubu anabarikiwa, yeye ndio alikuanza wa kwanza kurudia. Juu Biblia haisemi kama Ayubu alifika anaoa mwanamke mwingine, hapana. Akarudia na wakazaa watoto na Mungu akambariki vitu vingi. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, hata kama mtu wako wa nje anaonekana ya kwamba iko anaharibika, lakini mtu wako wa ndani iko anaendelea kufanya upya kila siku. Sisi tulio ndani ya Kristo Yesu tunafanyikwa upya kila wakati. Zaburi imetuambia tunafananishwa na miti ambayo iliyopandwa pembeni ya maji. Hata wakukukata utaota tena. Niseme ya kwamba wewe uko kama nywele. Nywele unazinyoa zitarudia tena, unazinyoa zinarudia tena. Baraka zako hakuna mtu mwenye anaweza kazitoa, hakuna. Kile ambacho Mungu ameandika juu ya maisha yako, Mungu amekwisha andika. Hata wachawi wakusanyike, hata wafumu wakusanyike, hata watu wa nguvu za giza wakusanyike, kama Mungu amesema neno juu yako, hakuna mtu mwenye anaweza kakuweza. Wewe ni mshindaji. Usitishiki kwa vinavyoonekana. Ndani mwako kuna utajiri. Ndani mwako kuna utajiri. Haya maneno ni maneno ambayo ninakupatia siku ya leo ili yakutie moyo. Unakuwa na wakati yako wewe, uko na wakati wako. Unataka bikue tu leo leo. Baba, bikue leo leo, Mungu bikue leo leo. Na Mungu anaangalia anasema bado, ngoja kidogo. Huko ambapo tulipotoka, wakati unaita mtu kwa simu, ukimuita kama hujampata, wanakuambia ubaki kwenye line ili wamjulishe. Wanakuambia tenyenyagato ama ngoja kidogo tumjulishe. Mtu wa Mungu, ngoja kidogo, ngoja wakati wa Bwana. Biblia inasema atakayevumilia hadi mwisho, huyu atayaona matendo makubwa ya Mungu. Wewe vumilia, ungoje wakati wa Bwana. Napenda yaka huyu mfano sana. Huyu mfano napenda kuutumia sana. Napenda kusema hivi. Mtoto wa miaka 2, mtoto wa 2 ans, tukamate mtoto wa 3, 4 ans, 4 ans. Mtoto wa 4 ans anaweza kulilia wembe. Unaweza mpatia wembe kweli? Wala mtoto wa 3 ans analilia wembe, analia nipe wembe, nipe, nipe wembe, nipe, nipe. Unaweza mpatia? Huwezi mpatie. Juu unaona kama wewe uko na miaka mingi, ule atachezesha wembe mbaya, utamkata na atatoka damu. Wanamngojeshea kwanza. Lakini akishakuwa na kenza, akiomba wembe, Bwana kubariki sana rais, karibu sana. Ukiomba wembe, ukishakuwa na kenza, unafanya nini? Wanakupa. Juu utajua kisi utametrize hiyo wembe. Juu unajua ni hasara yenye uko nayo mikononi mwako. Watu wa Mungu, kuna jibu ambazo Mungu hayakujibia. Juu anaona kuna level yenyewe huyafikia ndani katika wokovu. Anaona ya kwamba omwa kungojeshe kwanza. Ungoje. Hatutaomba baba ni ndiyo Mungu anasema ngoja wakati na atakupatia. Na kisha kupatia, ukisha komaa kiroho vizuri. Mtu wa Mungu, kuko maombi yenye tunaombaka yenye Mungu hawezi sikia. Maombi gani? Maombi ya kupirikisha. Mungu haiko hapo juu ya kupirikisha watu, hapana. Hey, Mungu, hey, na mimi nipatie baone sasa. Baone niwapitie. Hapana, Mungu hawezi kupatia. Lakini ukimwambia Mungu nipe ili utukufu kurudilie wewe, Bwana atafanya. Lakini ukitaka kufanya kitu juu watu wakuone, wakusifie wewe, Mungu anatoa ndani mguu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wakati wetu tunaenea ili tuache na wengine waweze kwenda wafanye shughuli zingine, lakini nikwambie kwamba mtu wa Mungu, wakati huyu ujue kwamba wewe ni mshindaji. Wewe ni mti ambao uliopandwa kando ya maji. Haijalishi matatizo nayo yapitia ndani. Tumesoma kitabu cha Ayubu kinatuambia yako matumaini. Yako matumaini. Hata mti ukikatwa, yako matumaini. Kwa harufu ya maji huyo mti utaongeza tena uote, utatipuka tena. Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo utatipuka tena. Waliozania kwamba utashindwa, hautashindwa, utaweza. Walifikiria kwamba utafika, utafika. Walifikiria kwamba utafaulu, utafaulu. Utaendelea mbele kwa sababu wewe ni mshindaji. Ninakuombea Mungu wa mbinguni adhihirishe vile ambavyo viko ndani mwako. Ndani mwako hamuna ndani semence ya échec, hapana. Biblia inasema sisi ni washindaji. Nous sommes plus que vainqueurs, plus que vainqueurs. Biblia française inasema nous sommes plus que vainqueurs. Zaidi ya washindaji. Ndani mwetu hakuna échec. Ndani mwako hakuna échec. Tu es plus que vainqueur. Kama umeshindwa jana, simama leo, kesho hautashindwa. Kama jana vimekataa, ndiyo vimekataa, sitabakia mupase. Usibakie unajiangalia mupase, lakini jiangalie mu présent, jiangalie mu futur. Kitabu cha Isaya kinasema sahau yaliyopita, sahau mambo ya kale, anza mambo mapya. Sahau yaliyopita. Kama umelia jana, umelia. Kama umelia jana, jana ulilia ndiyo, lakini leo hautalia, kesho hautalia. Tangaza ushindaji, useme mbele ni pazuri. Achana na passé yako. Passé ni passé, présent ni présent, na futur ni futur. Futur yako ni nzuri. Kama vya juzi viliharibika, ndiyo viliharibika juu vikupatie experience, viliharibika juu vikupatie ingine experience de vie ya kuishi. Kama wengine wako wanashindwa, we hautashindwa. Wewe ni mshindaji, hauwezi kushindwa, wewe utashinda. Mumaisha usikuwa unatembelea na watu ambao kila wakati wanakuambia hey, na sisi tulivifanyaka hivyo, hey, na sisi tulikuwa navyo.
Bilitushindaka, wao utaweza. Hivyo aha, mpaka ukue hivi, mpaka ufanye hivi. Wanakuletea list ndefu. Sema kama wale walishindwa, mie ni mie, mimi ni mimi, mimi ni uzao wa Mungu, mimi ni uzao uteule, mimi ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wote waliomwamini aliwapatia mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. Mimi sitashindwa, mimi nitaweza. Asante sana Mwaju. Kuko watu ni vivunja moyo wa Sanbalati na Tobia, hawapendi, wanapenda tu wabakie wakubakize tu, wanakukandamiza kandamiza. Mtu wa Mungu, usikubali mwanadamu akandamize vitu vilivyo ndani mwako. Usikubali mwanadamu akufungefunge akufungie hapo tu ubakie saa vile unabakia tu saa vile uko chini ya uongozi wa. Hapana, una utajiri ndani mwako. Mungu alimwambia Abrahamu, toka katika nyumba yenu uende mahali utakapokwenda, nitakuwa pamoja na wewe, nitakufanya source ya benediction. Utakapotoka, ukiona una warafiki wa kukuvunjavunja moyo, achana nao, watoke kwanza pembeni, hata wakuwa wakubwa zako. Oh, c'est tulikonea jua petit, c'est tulikonea jua petite, c'est tulikonea jua, c'est tuko badadako, c'est tuko bashangazi yako, c'est tushakuwa na nywele, tushakuwa na hivi kukichwa, attention, si hivi na hivi, au hivi hautaviweza. Wewe ni mwana wa Mungu, kiri useme ya kwamba nitaweza. Jukuko watu wenye banaona hivi, hawaonaki hivi, banaona hivi. Akikuona tu kama ni mlango unaanza inuka, unakuwa mwa hivyo. Hivyo utaviweza kweli? Hivyo ha? Banaanza kuletea listi na fulani na mtoto wa mama fulani na baba fulani na shangazi yake ya ule fulani, unamuona na ule na bale wote bali vifanyaka hivi hivi hivi. Kisha wetu ulizaliwa tu juzi juzi hapo. Hapana, simama ujue ya kwamba aliye ndani mwako ni mkuu. Nampenda Daudi wakati alikuwa anataka kwenda kupigana vita, wakaka yake walijaribu kumzuia zuia, banamwambia Daudi, hapana kuleta buiwai hapa, sisi tushapigana vita mingi, tunafichama. Akaenda kwa mfalme. Sasa alienda kwa mfalme, mfalme akamwambia, Peti, hautaweza. Na wajenerali wanabunda mumayani, wewe ndio utaweza? Hautaweza. Daudi hakutaka kusikia maneno ya wakubwa zake, hakutaka kusikia maneno ya mfalme, lakini akasema ya kwamba ninamjua Mungu wangu mwenye niko naye, hata kama niko mdogo, Goliati nitamwangusha. Mfalme akamvalisha valisha vitu. Daudi akasema hapana, sani luwaka simba sikukuwa na hivi vitu vyote, akavivua. Sani luwaka ursi sikukuwa na hivi vitu vyote, akavivua. Daudi akapasua njia ingine. Bakubwa zake bakaona Daudi mubonde kwa nakimbia, akamwambia we peti utakufa. Lakini Daudi anawaangalia anasema mimi sitakufa kwa sababu aliye ndani mwangu ni mkuu kuzidia huyu Goliati. Niseme basi ichoma ese ichoma basi cha kunipa watu wajue aliye ndani mwako ya kwamba ni mkubwa, atakuwezesha. Aliye ndani mwako atakupigania, aliye ndani mwako atakufanyikisha. Goliati akamwangalia Daudi akamwambia, weye unanikujia kwa majiwe, mimi niko ndege, nitakuua leo. Daudi akamwambia hapana, mimi sikujii kwa majiwe, wewe ndio unanikujia kwa mpanga, lakini mimi ninakujia Kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sikia nikwambie usiku wa leo, sikia nikwambie mchana wa leo, sikia nikwambie asubuhi ya leo, ya kwamba utembee na jina la Bwana. Hapana kutembea na jina ya watu, najuana na fulani, najuana na fulani, najuana na mafulani. Hapana, tembea na jina la Bwana wa majeshi, na huyu Bwana wa majeshi atakupigania vita. Huyu Bwana wa majeshi atakupasulia njia. Huyu Bwana wa majeshi atakutetea. Biblia inasema ya kwamba Daudi akakamata lijiwe akampiga Goliati. Goliati akaanguka chini. Wakati alipoanguka chini akamkata kichwa. Wale wale walikuwa wanamvunja moyo, njoo wakasimama wakakuja, wo, wo. Wengine nasema huyu ni mdogo yetu, tunatoka naye tumbo moya. Lakini wakati Daudi alikuwa anaenda kupigana, hawakusema tutakuombea. Watu wengi wakiona mtu anafanyikiwa ndio wanasema nilikuwa nakuombea. Lakini wakati mtu uko ndani ya matatizo, alipigwa fimbo ya Mungu. Hapa achana na watu kama hao. Ni kipindi, hakuna fimbo ya Mungu juu yako. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu anakuja kwa pole pole sana wakati wa kupunir, lakini wakati wa kusauver na wakati wa kusamehe Mungu anakuja haraka. Bwana akupatie ushindaji. Bwana akupe ushindaji mahali popote ulipo. Kaa kimya, umtegemee Bwana. Kaa kimya, umwangalie Bwana, naye atakusaidia, naye atakuwezesha. Ni kipindi tu. Wakati tulianza hii maombi, neno la Mungu lituambia ya kwamba kila kitu kina muda wake. Kuna muda wa kulia, muda wa kucheka, kuna muda wa kupanda na muda wa kuvuna. Nilisema ya kwamba kuna neno ambalo limenifurahisha sana. Neno linasema hivi: ukiona watu wako wanakula mavuno yao, ukiona watu wako wanakula rekolte yao, bisikumotive na wewe ukule semence yako, ukule mbegu, hapana. Lakini bikumotive na wewe kupanda mbegu, ili siku moja wewe urekolte na wewe uweze kula ufurahi. Ukiona wakati leo watu wako wanafurahia vyao, furahi pamoja nao, waache, ungoje wakati wa Bwana na wewe. Asante sana kuwa pamoja nami tena siku ya leo, siku yetu ya 17. Kesho ni 18e jour yetu ya maombi. Afu ninambariki Mungu kwa sababu yenu. Mkomae katika imani. Bwana awabariki sana. Haya maneno yote ni kwa ajili yako wewe ambao unayenisikia. Simama katika imani. Simama katika neno la Mungu. Usikate matumaini. Uwe mwaminifu mbele za Mungu. Usitembei katika baraza ya wakosaji. Usitembee katika baraza la wakosaji. Uwe mwaminifu katika kila jambo. Uwe mwaminifu hata katika sehemu yako ya 10. Uwe mwaminifu katika sadaka zako. Omba Mungu, soma neno la Mungu. Wale wote ambao unaona kama ni wavunja moyo, achana nao, achana nao. Wewe tazama mbele, mtazame Mungu na Mungu atakuwezesha. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Wale ambao ni usiku, iweni na usiku mwema. Tukutanane tena kesho.
Mungu awatendee mema kabisa. Mungu awabariki na nyinyi. Mungu akubariki Hamisi Therese. Mungu abariki Brianna. Mungu abariki Mwaju. Mungu abariki Nicole. Mungu abariki Mama Tesi. Mungu abariki Mama Aniki. Mungu abariki Mama Floride. Mungu abariki Anise Jamaica. Bwana akubariki. Mungu abariki Joseline. Mungu abariki kila mmoja ambaye anayetufuata. Oh, Mungu abariki Mama Violette. Mkozi w'Imana, Mungu akubariki sana. Siku mingi sana. Bwana wabariki nini nyote. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki Mama Jackie. Bwana akubariki sana. Bwana akutie nguvu Mama Jackie Ngeleka. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Mwe bote Mungu awabariki. Ninawapenda sana. Bwana awatendee mema. Ya Bwana awabariki. Mama Safi, Mama Safi Liongola, Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Mungu akushughulikie. Ya Mungu abariki kila mmoja ambaye alikuwa pamoja nasi, wale ambao tunawaona, Mungu awabariki sana, na wale ambao naona majina yako yanapanda tu, lakini Bwana awabariki. Bwana abariki Bahati ama Chance. Bwana akubariki sana. Mungu akutendee mema. Florida, Mungu akutendee mema. Akasa, Mungu akubariki sana. Nyinyi nyote Mungu awabariki. Mama Adela, Bwana akubariki sana. Mama Chloe, Mungu akubariki sana. Raisi, Mungu akubariki sana. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema. Bwana akushughulikie na Bwana awe pamoja nawe. Asante sana. Bwana abariki kila mmoja. Apoline, Mungu akubariki sana. Ya Bwana akubariki sana. Oh, Mama Nadine, Mungu akubariki sana. Mke mwema, Mungu akubariki. Bwana abariki ninyi nyote. Bwana awabariki. Acha tuombe Mungu. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya watu wako ambao tumekusanyika nao siku ya leo. Acha mkono wako wa baraka uwe pamoja nao. Neno hili litende kazi juu ya maisha yao. Usiwachilie na kuwapungukia kamwe. Wamoja ni usiku, wengine ni asubuhi mapema. Uwatendee neema yako. Wengine ni mchana. Mkono wako uwe pamoja nao. Bariki watumishi wako ambao tumeanza nao na tumemaliza nao. Bariki watu wako ambao tumeanza nao na tumemaliza nao. Uwapatie kusimama katika imani. Hata kama nje kwa macho ya kimwili vinaonekana ni vigumu, lakini macho ya ndani ionyeshe ya kwamba vinawezekana. Hatuenendeshi kwa vile ambavyo vinavyoonekana, tunaendeshwa kwa vile ambavyo visivyoonekana. Uwapatie ushindaji. Neno lako limetuambia ya kwamba yako matumaini, hata mtu ukikatwa kwa harufu ya maji utatipuka tena. Acha watu wako waone chipukizi ya vile ambavyo vimo ndani mwao. Utajiri ambao umo ndani mwao uonekane Baba. Ujizirishe juu ya maisha yao. Sema nao usiku wa leo, sema nao asubuhi ya leo, sema nao mchana wa leo. Biblia inasema watakao kukaribia nao utawakaribia. Bwana uonekane. Hizi siku zote za 21 jours uko pamoja nao, usiwapungukie kamwe, uwaongoze kama vile Zaburi inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, Psalm 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana, wasipungukiwe na kitu. Neema yako ionekane juu yao. Tukutane tena kesho sote tukiwa wazima chini ya mkono wako ulio hodari. Sifa na shukurani vikurudilie wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana, Bwana awabariki. Ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi. Tukutane tena kesho. Ya Bwana kubariki wewe ambao umeanza nasi tangia tulianza le premier, usikuwe na kosa hadi sasa hivi mpaka siku tutamaliza. Bwana akubariki sana. Mungu akupatie haja ya moyo wako na Bwana akujibie yale ambao unayoyataka. Bwana awabariki sana. Bwana awatendee mema sana. Bwana awapatie kushinda, kiri imani, kiri kushinda. Asante sana. Tukutanane tena kesho kwa muda na saa kama na hii. Bwana atubariki sote. Ninawapenda nyinyi, ni watu wa thamani kwangu. Bwana akubariki sana Mama Antoinette Tony. Basi Bwana kutendee mema.
Utasikia message ya leo. Naona umeingia nyuma, lakini Bwana akubariki na Bwana abariki wale wote ambao wako kwenye makazi. Bwana watendee mema. Shalom, shalom, shalom.